Nataka kuelezea wananchi wa Kenya kwamba hatukuangukia mkono mzuri kupata president kama Ruto. Hapo awali amekuwa busy anarandaranda Tokyo, Japan, sijui Japan ndio wapi, Tokyo ni wapi. Kila saa ako kwa hewa. I think hiyo ndio adventure anapenda, hobby. Ilikuwa inaitwa hobby tukisoma at what are your hobbies. Because saa hii namuona tu juu ya maPrado kila saa akirandaranda. Vitu serious zikitendeka simuoni akienda huko. You can see where his heart is. Kujionesha onesha ma PR mingi. Briefcase projects ndiye anasema ame launch. Lakini kitu yenye napeana impact kwa mwananchi wa Kenya aseme walai tuko na president na nusu, hakuna. Juzi Toi hapa imeungua, hakushughulika hata kusema tu poleni, nothing. Hata huko Kware mili zinachomolewa kule, kitu yenye hata singeangalia na macho na nyamaza na lilia kwa moyo nikisema what is this real in Kenya, ama ninasoma tu vitu kwa newspapers. Hakushughulika, lakini akisikia kadeal utamuona kwa majet jet ya 200 million yenye tungejenga ka industry hata kule kwetu huko Nambale ya ginnery. Tuna very good weather ya kupanda cotton, lakini trips zake tu moja pekee inaweza jenga ginnery, na angeamua every 6 months kaginnery kamewekwa mahali, the 47 counties sahii tungekuwa na vitu zinaandika our young people, but hiyo hana kichwa ngumu, kiburi, majivuno. Ni vizuri maGen Z wameshekesheke watu hapo, tunaona at least siku hizi wameanza kutuangalia kama watu na uoga fulani, but mtu hujificha tu temporarily. Character real tulishaiona ilitoka. So ni jukumu letu sisi wenye tuko kivyetu, wenye walielectiwa, wenye pia walitu elect kuhakikisha that we do not even one moment get duped, because that is how we get duped, that now things are working and then before you know it you're dumped. Just like a sly man, he can tell you you are the only fish in Lake Victoria. If you are a fool, you'll believe. So this is Ruto. We are not going to listen to the narratives again, and we will not relent. I'm so happy that as you listen, even in the corridors, in parliament, how people, the real them when they talk, that president is on his own. Even people who are getting there, that they are going to help, they know very well that that ship is sinking. And even if they are patriots, they will try to help him swim out, but it is a tall order. Reality is, hata watoto wetu ya university wenye wanatakana kwenda university, wenye wamesema hakuna haja, watadefer, wataruka, and then waone vile in future kutakuwa. Why postpone a life? We live today. Tuachane na hiyo vitu ati new model, tutaki kizungu mingi. Hiyo HELB ilikuwa inasaidia mtu kama mimi. I didn't have a daddy, I didn't have a godfather, but things kama HELB hizo zilicome through. Saa hii ninaweza jidai hata mi nilifika university, nilisoma because of that. So if it worked, what has happened for them to start now saying no, we need a new model? No. Hawa watu ni masonko, wana anything, wanaweza hata leta lecturers kwa their rooms, bedrooms, kufundishia watoto wao kwa pillow. But wale hawana hiyo, tuachiwe hiyo old model ya HELB. Mtoto aende shule, alafu HELB ita come through, alafu kuna vile tu life hukuja, vitu zinaingiana. So tutaki everything new, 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 mara CBC, mara nini, everything new, everything new, ma belts, ma jackets za crocodile. We are not interested. Sisi tunataka kitu yenye mwanafunzi, mwananchi, akuwe Wanjiku, akuwe ule wataita wapi, at least in a day basic needs anaweza afford. Hawataki ati kuishi paka pia wakuwe na majets, but two basic needs, if somebody today cannot afford, then why are you proud to be a president? At least if he's not listening, mimi nimemwambia mwende mumtumie TikTok, mweke kwa space wherever it is, that we are not going to sit back and look at him with his new narratives every day. Thank you.